Bwana Yesu na asifiwe sana. Wewe ni mtu wa thamani. Mungu akubariki sana kwa kuweza kupata nafasi, kibali, upendeleo kufika katika ibada hii maalum. Kiukweli najisikia kutetemeka katika madhabahu hii kwa sababu ninajua sijasimama kwa watu wa kawaida. Najua nyinyi watakatifu wa Mungu ni watu wa thamani mno sana sana sana. Lakini kwa majina yangu ninaitwa Joseph Mahagala, mchungaji. Kwa neema ya Mungu na kwa kibali chake imempendeza Mungu kuweza kusimama mahali hapa, na tunalo somo letu maalum ambalo Bwana ametupatia, somo maalum kabisa ambalo Bwana ametupatia. Natamani kabla sijafika mbali nikutengenezee msingi wa huu kidogo. Andaa ufahamu wako, andaa, jiandae moyoni mwako, iambie nafsi yako ya kwamba natamani nikitoka hapa nitoke nikiwa mtu mwingine, nitoke nikiwa nimebadilishwa, nitoke nikiwa nimetengenezwa, nitoke nikiwa nimekutana na wewe, nitoke nikiwa nimeuona mkono wako, nitoke nikiwa nimefanywa kwa mtu mwingine, nitoke nikiwa nimeliona pendo lako, nitoke nikiwa nimefanywa kuwa chombo, nitoke nikiwa mtu shujaa ambaye nitatembea kifua mbele katika nguvu za Bwana. Natamani utengeneze huo ufahamu wako kwa dakika hizi chache, dakika hizi chache kabla sijaanza. Lakini ujumbe wetu mkuu ambao Bwana ametupatia ni uamsho. Mimi nikaupa UWAMSHO WA KIROHO, UWAMSHO WA KIROHO, uamsho, uamsho wa kiroho, uamsho wa kiroho, uamsho wa kiroho. Nikiongea habari ya uamsho, rafiki yangu mpendwa na mtumishi wa Mungu uliye hai, uamsho wa kiroho. Kwa nini? Okay, kabla sijafika huko, labda niulize wangapi wanaelewa nini maana ya uamsho? Nianzie hapo. Wangapi wanaelewa maana ya uamsho? Nyosha tu mkono kama unaelewa maana ya uamsho. Sante, endelea tu kunyosha, endelea kunyosha. Wangapi wanaelewa maana ya uamsho? Maana kama hatutaelewa uamsho, hatuwezi tukaendelea kufika, hatutaona tokeo au matokeo. Ni lazima kabla ya kwenda mbali tujue kwanza nini maana ya uamsho, kwa uaminifu kabisa na kwa upendo. Wangapi wanafahamu maana ya uamsho au unaelewa maana ya uamsho? Kusikia uamsho, wewe unauelewa, unaelewa hilo neno lina maana gani? Kama upo, hebu nyosha mkono wako juu. Uamsho. Asante, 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 asante sana. Naomba tushushe mkono. Tunahitaji, kwa nini unadhani, kwa nini tunahitaji uamsho? Kwa nini tunahitaji uamsho? Yako maswali kadhaa. Kwa nini tunahitaji uamsho? Kwa nini tunahitaji uamsho? Why we need revive? Kwa nini tuhitaji uamsho? Na uamsho ni nini? Nielewe vizuri. Naanza kwa kukupa utangulizi ufuatao. Kanisa mwaka wa 30, wengine wanaenda mpaka 33 kihistoria, lilipoanza misingi ya Ukristo, misingi ya ulokole ilitengenezwa na kujengwa hapo. Kanisa halikukubaliana na kila mtu, halikukubaliana na lolote, lilipokea kila mtu, lakini sio kila mtu aliruhusiwa kufanya chochote ndani ya kanisa. Ilikuwepo misingi iliyowekwa ndani ya kanisa hili, na ndio maana msingi wa kanisa ni Matendo ya Mitume. Wengine wanaliita, wanasema ni kanisa la Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa hilo kanisa lilikuwa ni msingi wa kanisa ambao lilikuwa linatembea na nguvu ya Mungu, hakuna uovu uliokaa ndani ya kanisa. Yeyote ili awe mwanachama wa kanisa, sharti ni moja, ni aache uovu na ingie kwa Bwana. Maana kanisa halikukubaliana na kila mtu, lakini lilimkubali aliyeokoka na aliyeamua kutunza utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niweke vizuri kidogo fundi mitambo. Sio kila mtu. Na ndio maana tunaposema uamsho ni swala la mtu binafsi. Matendo ya Mitume 1:8, ahadi ya Baba. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari kuanzia wa kwanza mpaka pale wa 5. Maandiko yanaanza kuonyesha ujio wa Roho Mtakatifu, na wanashangaa kwa sababu ya ile nguvu imeshuka, alafu wanajiuliza maswali, mbona nasikia Kihehe, mbona nasikia Kichaga, mbona nasikia Kipare, mbona nasikia Kisukuma, mbona nasikia lugha ya kwangu? Na watu hawa sio watu ambao wanatokea kwetu. Ni nini? Ni kwa sababu nguvu ya Mungu ilishuka kwa watu hao. Haya, kwa nini tunahitaji uamsho? Namba moja, tunahitaji uamsho kwa ajili ya kukabiliana na hali ya kufa kwa kanisa. Tunahitaji uamsho ili kukikabili kifo, kuikabili mauti. Maana unaposema uamsho unazungumzia kitu kilichokuwa kimekufa au kimezimia na kinahitaji treatment. Kwa tafsiri ya kawaida kabisa, wasomi mtanielewa. Kilichokufa, kilichozimia kinakuwa kinahitaji uangalizi, care, kinahitaji kuangalia kwa makini. Sasa na ndivyo ilivyo kanisa sasa limekufa, na tunasema limekufa kwa sababu limepoteza. Namba mbili, kwa nini tunahitaji uamsho? Tunahitaji uamsho ili kuondoa udunia ndani ya kanisa. Udunia umeingia ndani ya kanisa. Kwa nini tunahitaji uamsho? Kukabiliana na hali ya kutokupenda au kuweka vipaumbele mambo ya Mungu. Leo ndani ya kanisa vimekufa, na ninaposema kanisa nazungumzia mtu muamini mmoja mmoja, muamini mmoja mmoja. Dunia imelimeza kanisa badala ya kanisa kuimeza dunia. Kwa hiyo dunia imelimeza kanisa, na ni kawaida popote Mungu anapokuwepo, kanisa linapokuwepo, linatakiwa kanisa liupindue ulimwengu, lipindue kijiji, lipindue mtaa. Na ndio maana mpaka leo tunao Wakristo wanalogwa. Ni kweli si kweli? Na wako makanisani. Kweli si kweli? Na wengine wanalia, wanalalamika, kwetu kuna uchawi, kwetu kuna wachawi, nilipopanga mambo ni mabaya, ninaogopa watanitoa kafara. Wako watu ndani ya kanisa leo hao. Sasa unajiuliza, huyu ameokoka au amejiunga kuwa mwanachama? Sasa wengi wamejiunga kuwa washirika, wanachama, lakini hawajakubali kufanywa kuwa wana wa Mungu. Mambo ya dunia, mambo ya kale bado yanalitesa na kuisumbua kanisa. Kuna washirika wengi ukiwakuta ibadani, they are very powerful spiritual, lakini yani wana nguvu nyingi za kuimba, au unaona wana utumishi, unaona ile hamasa, ile nguvu. Kama ni mhubiri kama mimi, anahubiri sana, lakini amemezwa na udunia, amemezwa na mambo ya giza. Tunao watumishi wa Mungu, mimi sasa nisiwaite watumishi wa Mungu, lakini tunao ambao wako makanisani na bado wanateswa na nyimbo za duniani. Anaingia na kutoka, lakini nyimbo za mziki wa kidunia umemkamata.
Sasa huyu hata kama ni ana huduma ndani ya kanisa, hauoni, hauwezi kureflect, huwezi kuona ile reflection, yani ile hali ya taswira ya nguvu za Mungu. Atakuwa wa kawaida, wa kawaida sana. Na ndio maana sasa hivi kwa sababu ya matatizo tumekuwa nayo mengi, sio kwamba yameanza leo, tangu zamani, lakini kwa sababu tunataka slope, Mungu ameruhusu watokee majitu yanaitwa mitume na manabii, na wanawanyanyasa sana. Mafanikio lazima ulete kiasi fulani uombewe. Mafanikio lazima tukupe maji ya upako, vibanio vya upako, t-shirt za upako, vitambaa na vitenge vya upako, mpaka meno ya bandia ya upako. Ukiwa unatafuna chakula unakuwa unakutana na upako. Na kibaya zaidi, wameenda mbali. Na Mungu atusaidie tufunguke ufahamu. Shetani analitafuna kanisa pasipo kujua watu, pasipo waumini kuelewa ya kwamba tuko nyakati za mwisho, Yesu anarudi, na ni nani atakayekutwa yuko salama, yuko tayari? Maana bwana harusi yuko njiani, atakapokuja anategemea kuona bibi harusi akiwa amejiandaa. Maandiko yananiambia siku ile itakuwa ni siku ya hatari, maana mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Na ni ajabu, maana maandiko yananiambia tena ya kwamba watakuwa watu wawili, mmoja analima, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Ni kilio na kusaga meno.
Utakuwa wapi mpendwa? Tumependa, sizungumzi wewe, kanisa limependa na limeweka kipaumbele mambo ya giza. Wakati nikiwa niko naendelea, Roho Mtakatifu akaniambia, ananitazamisha, ananiambia how many times you have to do your works, your things. Ni masaa mangapi unayatumia au uko nayo kufanya mambo yako, na masaa mangapi ulionayo kwa ajili ya kumake fellowship na mimi. Najifanya evaluation mwenyewe, kasema Yesu tusaidie, tuko kwenye nyakati za hatari, tuko kwenye wakati mgumu. Sio kwamba kufanya kazi ni vibaya, sio kwamba kufanya mambo yako ni mabaya, hapana, lakini kuna wakati Mungu anatafuta fellowship ili akuconnect wewe na yeye, uelewe siri zilizofichika, maisha yasiyo magumu. Pia wakati mwingine mambo yamekuwa magumu kwa sababu hatuna kipaumbele kwenye mambo ya Mungu. Mambo yamekuwa magumu sio kwa sababu eti ni magumu, kwani mambo yameshaikuisha. Tangu Adamu anaambiwa hii bustani nakupa, kazi yako ni moja, ilime, hakikisha inazaa matunda, hakikisha inabaki salama. Mwanzo wa Adamu. Tangia hapo yameshaikuisha. Lakini angalia kitu cha ajabu nachojifunza. Adam pamoja na yote alikuwa na muda wa ibada, ana fellowship. Naweza ukajiuliza binafsi, muda wako na Mungu ni upi? Uko wapi? Uko wapi muda na Mungu? Uko wapi? Uko wapi? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Ninapokiangalia kizazi changu, kuna wakati naogopa. Nasema Mungu, achilia kufahamu ya kwamba tuko kwenye nyakati mbaya. Tuna walokole wanashabikia mambo ya ajabu. Leo kanisa linashabikia na kuhalalisha mpaka mambo ya ushoga, jinsia moja. Kanisa leo ndiko tulikofika. Leo kanisa limekithiri kwenye eneo, yani Dhambi sasa imekuwa ni kitu cha kawaida, kwamba nani ataniona, nani anajua, nani anaelewa. Lakini Mungu anatafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema, hey, mchungaji vipi? Vipi? Mbona hujaenda na somo? Nisikilize kwa makini. Mungu anatafuta mtu. Anasema katika kitabu kile cha Habakuki sura ya 3 mstari wa 2. Haya ni maombi ya Habakuki. Hii ni sala ya Habakuki. Habakuki anasema, "He Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa." Sikiliza vizuri hiyo sentence. Nami naogopa. Hata Musa alimwambia Bwana, nithibitishie, maana mimi naelewa, nimekulia kwenye jumba la kifalme, huko ninapokwenda ninaelewa. Yesu akamwambia Mungu akamwambia Musa, akamwambia sikiliza, mwambie mimi niko ambaye niko hapa. Habakuki anasema nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, katikati ya ghadhabu kumbuka, kumbuka. Sala ya Habakuki alipotazama watu wa Mungu ambao wanaijua kweli na bado hawaishi kweli, Habakuki kama nabii akalia sana, maana anajua ghadhabu ya Mungu ikishuka ni ghadhabu kweli kweli. Ni kweli ni wa huruma, lakini ni Mungu mwenye hasira kali. Anasema, nikatazama katika nione hata kama yuko mmoja. Wakaokoka watu wachache, familia ya mtumishi wa Mungu. Mungu anatafuta watu kabisa. Mungu anatafuta mtu. Dhambi imesababisha hata kutokuona matokeo kwenye maisha yetu. Mtu ameokoka lakini ana mipasho. Ameokoka na mipasho. Kinywa chake kina maneno machafu. Ukimwona kwenye nyumba ya ibada ni mstaarabu, akitoka we, nakwambia unanijua unijui, mimi ndio mwenyewe. Unafikiri kuokoka ni ushamba? Sio ushamba. Nitakufundisha adabu. Mkristo. Unataka kupigana na mimi? Ninaziweza. Yesu taka, wala usijali, nitakunyoosha. Mkristo ameokoka. Na sasa leo ni hatari, kwa sababu huwezi jua mwenye moto na asiye na moto. Ni hatari. Wote wanaongea na kunena kwa lugha. Sasa kama una Roho Mtakatifu ni ngumu kujua. Lakini wakati wa ibada unamwona mtu yuko hivi, ana reba saya katia sheketena, akitoka hapo kumbe ni mzinzi, anatongoza vikaka vidada vya watu, anadandia wadada na wakaka wa watu. Yuko vizuri. Mwingine muuni, mjanyamia, tapeli, yuko ndani ya ibada, nyumba za ibada, lakini tapeli muongo kuliko hata shetani. Ongo, muongo kweli kweli. Na naapia mpaka kwa jina, yani nakwambia naapia mama yangu na mama yangu aliyezaliwa katika dunia hii, naapia. Ndio hatua tuliyofika. Mtu yuko radhi apate anachokitaka ili mradi tu uongo wake apate matokeo. Nikawa namuuliza mama mmoja wa zamani sana, hata wachungaji wangu tulishaongeaga kipindi fulani. Hata hapa nikiwauliza mtashangaa.
Wangapi wameokoka kuanzia mwaka 80 hapo? 80 90 hapo. Au 90 kupanda juu. Nyosha mkono juu. Angalia kuna babu pale wa kwanza. Wangapi wameokoka 90 kwenda juu? Yaani umeokoka mwaka 90 kwenda juu. Umeokoka mwaka 2000 mpaka 2010. Nyosha mkono juu. Mwingine anaogopa. Usiogope wala sio dhambi. 2000 mpaka 2010. Nyosha tu mkono juu. Haimaanishi kwamba nitakufukuza wala sikusimamishi. Mimi nataka tu uje, alafu unaponyosha na wewe ujiangalie pia. Na wewe uangalie. Nyosha tu kabisa mkono juu. Haya, 2000 mpaka 2010. Nyosha mkono juu kabisa. Sijaona vizuri. Haya, asante, shusha. 2010 mpaka 25. Nyosha mkono juu. Asante, shusha. Sasa nataka nikuonyeshe tu kitu kidogo hapa ambacho kiko. Habakuki analia. Na analia kwa sababu analiona hitaji. Kimsingi kizazi cha 2000 kuanzia hapa 2000 2000 na angalau hapo kidogo, lakini tayari kanisa lilishaanza kupoa kabisa. Hatujawahi kuexperience. Wangapi wameona kiwete anatembea? Achana na vimbwanga vimbwanga, kiwete anatembea kwenye nyumba ya ibada. Nyosha mkono juu. Kiwete anatembea. Kiwete, unanielewa kiwete? Nyosha mkono juu. Haya, shusha. Wangapi tumeona mwenye mafua na malaria amepona? Nyosha mkono kama umeona. He, wanaogopa. Asante. Unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Tumeona na Mungu tumemweka katika level fulani. Sasa kizazi hichi cha mwisho hapa cha 2000 hapa hatujawahi kumexperience Mungu katika ukubwa. Hatujawahi. Na ndio maana wala hatukulaumu, kwa sababu hujawahi kuona vitu vikitokea. Mimi kwa kunena kwa lugha kwa mara ya kwanza nilikuwa niko ndani, nakumbuka kipindi kile Praise Power ndio inaanza. Ilikuwa kama sio mwaka 2000, 2010, kama sio 2008. Kadogo tu. Niko chumbani, nguvu ya Mungu ikanishukia, nikachukuliwa kutoka katika hali ya kawaida kabisa, nikajikuta nimezama katika hali ya roho, nikajiona kama nimepaishwa, yani nimechukuliwa kutoka kwenye ardhi na pandishwa juu. Sasa usininukuu vibaya, sijasema kwamba nilipaa. Sijui ukatoka hapo ukasema yeye mchungaji alikuwa anatuambia alipaa. Sikupaa, nakwambia katika hali ya rohoni nikajikuta nimechukuliwa, ni kama nikawa nanyanyuliwa juu. Lakini sio hivyo tu, nimeona kwa macho yangu Mungu akifanya mambo makubwa ndani ya kanisa hili. Na sio kanisa, mpaka kwenye mikono yangu nina ushuhuda, nimemuona mtu ambaye alikuwa anatembelea magongo akitembea bila magongo. Sasa leo nikupe ushuhuda ambao Mungu alinifanyia mimi mwenyewe. Nilipata ajali, ilikuwa ni mwaka 2010 kama sijasahau. Uti wa mgongo ulipo huu uti wa pingili zikapishana. Naongea kitu cha uhalisia kabisa.